Kasongo eh, Kasongo.
Mwanangu we.
Kasongo mwana we Kasongo.
Mwanangu we.
Kasongo eh, Kasongo.
Mwanangu we.
Kasongo mwana ujinini Kasongo.
Mwanangu we.
Nilijua utakuja, nilijua utakuja. Mimi ndo mti mkavu au chimwi dawa.
Ndio nimekuja mkuu, mkuu mti mkavu, nimekuja kuomba msamaha. Hakika kabisa mimi nilitoka bila ridhaa yako, ila leo hii nimekuja kuomba msamaha, uniongezee nguvu, uniongezee nguvu za hapa kwenye himaya ya Mchekechuni niweze kupambana na wale watu.
Nimekuelewa mwana kiumbe. Najua mtoto akinyea mkono haipaswi kukata kiganja. Sawa mwana kiumbe, nakukaribisha ukae. Mnaweza mkakaa chini. Chonde mizimu chonde, chonde chonde mauka chonde.
Chonde chonde mizimu chonde.
Chonde chonde mizimu chonde.
Chonde chonde mauka chonde. Chonde chonde.
Chonde mauka chonde.
Chonde chonde
mizimu chonde. Chonde chonde mauka chonde.
We chonde chonde mizimu chonde. Chonde
chonde mizimu chonde. Chonde chonde mauka chonde.
Harbesi. Kamula, kamula ukumbile. Mwana kiumbe, hapo unaweza ukaenda. Mimi kazi yangu imeshaisha. Hapo ulipo una nguvu maradufu, sawa? Kasongo eh, Kasongo mwanambo, Kasongo mwana ujinini, Kasongo Kasongo eh, Kasongo
mwanangu, mwanangu.
Nakupenda mpenzi wangu, nilikumisi sana.
Hata mimi nikumisi sana mpenzi wangu. Sasa mpenzi wangu, karibu, hapa ni nyumbani.
Haya, asante.
Karibu. Mpenzi wangu, karibu, hapa ndo nyumbani na haya ndo maisha yetu. Isitoshe na huyu ni mama yangu mzazi.
Sawa.
Mama, kule mjini ambapo nilikuwa naishi, huyu ndo mpenzi wangu, na hivyo natarajia kumuoa.
Sawa, nashukuru kufahamu. Karibu mwanangu, karibu nyumbani, ujisikie uhuru.
Sawa, asante mama.
Mpenzi wangu, samahani, kuna vitu nahitaji kuongea na mama mbele yako. Mama, lile swala ambalo tukitaka tulizungumzie pwani, hapa ni sehemu husika sasa kulizungumza. Nisamehe sana mama yangu. Matukio yote ambayo unaona nakithiri katika hiki kijiji nafanya kwa kulazimisha, na kuna watu ambao wanasababisha mimi nifanye haya mambo. Sasa ilikuwa hivi.
Washirika, Nimewaiteni hapa, kuna jambo rasmi la kulizungumza linahusiana na B-Boy.
Ndio mkuu.
B-Boy, tunafahamu fika kwamba wewe una hazina kubwa kutoka kwa mama yako. Hivyo basi ile hazina aliyokupa mama yako tunahitaji ifanye kazi ipasavyo. Ikazi yenyewe ya kwamba uwe mwizi. Wizi huo utatupa manufaa sisi sote hapa, si ndio washirika?
Ndio mkuu.
Iwe television, simu, kofia, yani malighafi yoyote ile unaiba, unakuja navyo, tunauza, tunapata manufaa sisi. Umetuelewa?
Siwezi kufanya hivyo. Mama yangu kanikabidhi mikoba niwasaidie watu na sio kudhuru watu na kupora mali za watu. Nadhani mmenielewa.
Mkuu, anasemaje huyu?
Kijana, unampenda mama yako? Usipofanya hivyo mama yako chakula cha damu. Ndio hivyo. Fanya hiki tulichokuambia. Kijana, nadhani umetuelewa. Usipofanya mama yako chakula chetu.
Sawa, nitafanya hivyo kwa kumlinda mama yangu, sababu ndo mtu pekee ambaye napenda duniani.
Safi sana kijana.
Safi kijana.
Mwenyekiti?
Ndiyo mama.
Mimi wala sikubaliana naye. Naenda huko huko kwa mwenyekiti.
Sasa hapo hapo mama, kwenye kwenda kwa mwenyekiti hautoenda peke yako, tutaongozana wote, na mimi naenda huko huko kwa sababu na mimi naumia kama unavyoumia wewe.
Hebu tulieni, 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 mpunguze jazba. Mimi nimekuja kwa ajili yenu nyinyi, haina haja kuniogopa. Mimi nimekuja kwa ajili ya matatizo yenu. Mnachokifikiria nyinyi ndio nililokujia mimi hapa. Mimi nimejua mwenyekiti ndio yuko nyuma ya jambo hili. Sasa basi, nimekuja tuungane mimi na nyinyi ili kuweza kumkamata mwenyekiti na watu wake.
Sawa mtaalamu, si tumekuelewa. Mama, kama ulivyomsikia mtaalamu vitu ambavyo anazungumza, kwa sasa hivi lililobakia tukae tujadili, tujue tunafanyaje.
Sawa, nimekuelewa.
Basi mganga, karibu nyumbani. Naomba tuingieni ndani.
Mwanangu, inuka tuingie ndani.
Mbona ghafla kama chafya vipi?
Asante. Dhamira ya kueteni hapa kubwa zaidi la kwenda kwa yule mama. Yule mama tunataka twende tukamuue. Pia na mwanawe yule bibo yule tukamuue. Lakini vile vile kuna zuri limeingia pale kwa yule mama, kuna mgeni amekuja mtete chakiki chakiki, yani kitete kitete ndo kwanza kibichi, inamaanisha yule lazima tumshughulikie sisi. Sijui umenielewa? Umenielewa?
Safi sana.
Barabara. Hivyo basi tukitoka hapa moja kwa moja kwenda kwa nani? Kwa yule mama. Haina kurudia. Imeeleweka?
Ndio.
Una swali lolote?
Hapana.
Pana swali lolote?
Hapana.
Pana swali lolote?
Ndio.
Kwa hili linapingika?
Halipingiki.
Kinachobidi?
Tunaondoka tuchelewesha.
Eh?
Tunaondoka.
Basi haina shida.
Mimi na nyinyi tutaonana kesho. Tena tutaonana kesho asubuhi. Leo mtalala hapo hapo. Off.
Wachawi! Wachawi jamani! Wachawi! Jamani wachawi! Wachawi! Wachawi jamani! Jamani wachawi! Wachawi jamani wachawi! Wachawi jamani! Jamani wachawi! Wachawi jamani! Jamani wachawi! Wachawi jamani! Wachawi! Wachawi!
Mchawi mama. Unaanza kwa?
Hakuna sejua Umedhalilika wewe mama.
kama wewe si mchawi.
Wenzio si hawa?
Wazee hawa tunaona hapa.
Mchawi mimi au hawa Pologanda?
Wewe na hawa wenzio.
Nakwambia unakataa. Wamekufuata leo hutaki kutoka. Mimi mnanishutumu tu. Hao ndo wahusika wakuu.
Sio kweli?
Yaani sio kweli hao
Wewe mama, wewe mchawi na hawa ndio wenzio.
Wewe ni mchawi.
Alafu kumbe na mwenyekiti, kumbe na yeye kumbe mchawi huyu mwenyekiti huyu kumbe.
Na huyu mwenyekiti yupo.
Yaani muda wote tunakwenda kwako tunasumbuka kwenda kusuluhisha.
Mwenyekiti. Jamani,
Kwanza mimi na hasira.
Jamani.
Mimi na hasira na mwenyekiti kumbe tunafanyaje jamani?
Yaani hapa jamani leo kuchoma nyumba moto. Leo kuchoma nyumba moto.
Mzee moto.
Nyumba hii leo tunachoma moto.
Mzee moto yule huyu.
Leo huyu anabaki jangwa. Tafuta kuni, leta kuni.
Leta kuni kwanza hizo.
Leta kiberiti huwa.
Na huyu achomwe.
Leta kuni, leta kuni. Leta kwanza. Leta kiberiti first tatu tutachoma moto hapa. Subiri, subiri.
Yaani hapa leo anachomwa.
Ehe.
Yaani leo anachomwa.
Jamaa subiri. Mganga huyo hapa.
Yaani huyu na huyu.
Afadhali mganga ulipofika.
Wewe.
Nyamazeni, nyamazeni. Tulieni kwanza.
Hapa sisi hasira.
Tulieni.
Mwenyekiti naye mchawi. Dunia mwenyekiti. Ndio tunapambana naye huyu baba.
Unaona?
Tunapambana naye huyu baba. Kumbe mwanga naye.
Ndio.
Jamani dunia hii.
Aliyekimsumbua ndiye huyu hapa mwenyekiti wenu.
Eh?
Mwenyekiti wenu ndiye aliyekimsumbua.
Kume.
Mmejionea wenyewe. Mwenyekiti wenu ndiye mchawi na ndiye chanzo ya matatizo haya. Ndiye aliyekimtumilia yule kijana.
Kwa hiyo tusaidiaje mganga?
Kazi imeisha. Watu wote sisi tumewakamata.
Ndio.
Ndio.
Sasa basi kazi imeisha. Hawatarudia tena hawa. Kwa hichi walichokutana nacho.
Lakini sisi tunataka tuchome moto leo nyumba hii.
Yaani mimi
Hapana.
Na hawa leo kuwaua.
kuiacha bila kuchoma moto hii.
Hapana.
Eh?
Haina haja kuwaua. Hawa kazi yao imeisha tayari.
Sawa mganga, sisi tunakutegemea wewe hapa.
Na ukifeli leo tunaua wenyewe. Leo hatuna muda kusubiri leo.
Basi
Na kuhusu vitu vyetu tulivyoibiwa, maana mimi nyumbani kwangu mpaka sasa hivi nadaiwa TV. Mke wangu huko ugomvi, TV nimeibiwa mpya.
Hela.
Vitu vyetu tunavipataje?
tutadili na mwenyekiti baada ya tukitoka hapa. Na hivi mnavyowaona hawa, nyinyi hawamuoneni hapa. Hawajui chochote kinachoendelea hapa sasa hivi. Niliwafunga jana usiku.
Kumbe tangu jana kazi.
Tangu jana usiku walikuja hapa.
Basi mwenyekiti, ujitahidi uwakomeshe.
Ndio walikuja kwa mchawi mwenzao.
Haya ni yule mama Na sila naye
Hapana, mama sio mchawi.
Ila
gwiji huyu.
Wachawi ndio hawa. Sasa basi, ili kumdhihirishia kama nyinyi hawamuoneni, subirini sasa, mtaona. Lete.
Na mkeo yule leo lazima tummalize hapa hapa. Gwiji mkubwa huyo. Tunaenda naye kisimani na tufanye maji kumbe mwanga. Huyu ndiye anayefanya mpaka maendeleo yasiendelee kijijini hapo. Leo utaona.
Tulieni sasa, tulieni.
Jamani, na bandogo yumo.
Tulieni.
Huyu si ndugu yangu huyu.
Huyu si bandogo huyu.
Tulieni, tulieni.
Jamani.
Usi mke wangu jamani. Ni mwanga. Usi mke wangu.
Hata aibu. Hawana hata aibu. Waoneni kwanza.
Ndiyo huyu ndugu yako.
Ndio.
Sikaja juzi kutoka Lindi.
Mwenyekiti.
Anamwacha mtoto nyumbani
Ni mwanga mwenyekiti.
Hata aibu uone kumbe na wewe mwenyekiti wewe.
anahangaika naye.
Jamani, huyu bandogo.
Tunatembea naye kwenye shida na raha wewe mwenyekiti unafanya haya.
Bandogo jamani, mimi naona hata aibu jamani.
Mwenyekiti.
Kweli jamani uchawi siri.
Jamani, bandogo ananizalilisha.
Mwenyekiti.
Naam.
Mwenyekiti. Kila siku tuko na wewe.
Ni mwanga.
Tunapanga mikutano yote tuko na wewe. Kumbe mwenyekiti wewe ndio mchawi.
Anahama huyu.
Yaani mwenyekiti nikitoka hapa niko na wewe.
Huyu leo anahama huyu. Mama Mudi huyu mwenyekiti anahama.
Niko na wewe mwenyekiti.
Tena ujipange kabisa, naende kwa mume, tunakutegemea kijiji hiki chote.
Tunahangaika sisi. Kumbe ndo mchawi mkubwa huyu.
Wewe ndio tunakutegemea.
Kumbe na
Yaani huyu
Waangalie sura zao
mchawi.
inabidi ahame mwenyekiti.
zile kwanza. Waangalie sura zao kwanza.
Ongea sura.
Mwenyekiti hapa inabidi ahame, haiwezekani.
Hawana hata aibu.
Hata haya hawana.
Niangalie sura yake yule kwanza.
Kumbe sisi tunapata tabu, yeye ndo kiongozi.
Unahangaika naye huyu baba. Jamani nyie uchawi siri jamani.
Kumbe na mchawi.
Uchawi siri.
Mimi nashangaa ndugu yangu huyu kumbe na yeye mchawi.
Uchawi siri.
Anamwacha mtoto nyumbani, mimi nimekuja na mtoto analia, kumbe yeye amenasahau kutoka jana. Mimi nashangaa nimesema labda amepata safari ya ghafla sijui. Kumbe amekuja huko amekamatwa na mganga huko.
Ni mke wangu na mchawi mke wangu.
Kwanza sura yao kwanza ilivyohuzunika.
Na mimi nilikuwa simuelewelewi, ningeshangaa huyu mambo yake mbona haiko sana wasichana wenzie.
Ah, wana hasira nao wadudu hawa.
Kumbe ana kazi ya usiku.
Mwenyekiti mchawi.
Ukitoka hapa nyumbani ukai. Mimi sikai wewe na ndugu yangu mchana, mimi sikutaki.
Wanakijiji, naomba niwafahamisheni kitu kimoja. Siku zote mlikuwa mnaniona tu mimi mwizi, mimi mwizi, hamjui sababu mpaka naiba ni nini. Mimi nilikuwa natumwa na huyu mwenyekiti.
Eh?
Mwenyekiti.
Tena nilipewa onyo.
Eh?
Mama yangu alinikabidhi mikoba niwasaidie wanakijiji wote wa hapa. Ila yeye aliniambia kwamba nikifikia tu nimemsaidia mtu, basi Mama yangu atammaliza.
Jamani.
Wanakijiji,
Ndio.
Kuanzia leo hawa hawana nguvu tena. Hawa hawana nguvu tena. Hawataweza kufanya uchawi tena hawa.
Bora iwe hivyo mwenyekiti.
Tupumzike na sisi.
Tumechoka.
Matukio kila siku sisi.
Hatujaishi. Na wavunja nguvu hapa hapa.
Sawa. Na tukitoka hapa mwenyekiti hatumtaki tena.
Leo mwenyekiti hatukutaki tena
Hatukutaki. Bora tumchague mwingine.
Ina maana alikuwa hujui kama umeo.
Na sio ajui makusudi muongo.
Wewe unajua.
Maana kunasa huyu muongo.
Dada. Dada, ulikuwa unajua kama ndugu yetu cha.
Mimi nilikuwa sijui.
Mchawi huyu.
Kani leo akirudi talaka yangu ataitoa.
Wewe usitoke masamasi mbele za watu hapa bwana. Wakati siku zote mnaoga pamoja.
Kuanzia leo
ndio.
Kutokana na roho yake mbaya huyu, unamvua mwenyekiti.
Safi sana.
Na mwenyekiti ndio tunakupatia wewe.
Vizuri.
Asante mheshimiwa.
Bana wewe una roho mbaya sana pamoja na hawa wenzako. Sasa kuanzia leo mtaishi maisha ya kawaida tu. Mkijaribu kuingia katika ngoma tena uchawi, tusije tukalaumiana. Haya, nendeni mkapumzike.
Ni aibu. Waone
Mama yangu, kwenye hili halina kipasipasi. Huu ndio ukweli wenyewe. Nadhani umejionea. Nilikuwa nafanya yote mama yangu, sio kwa amri yangu, ni amri ya wale. Naomba unisamehe sana mama yangu.
Sawa, mimi nimeshakusamehe. Halina tabu.
Nashukuru.
Basi niache niingie ndani.
Haya, asante mama yangu. Samahani.
Haya.
Mpenzi wangu.